Mnaendeleaje vipenzi vyangu, mambo vipi? Natumaini kabisa ni wazima wa afya. Jamani, wakati wetu umefika, wakati wetu tuliokuwa tunaongoja huu hapa umewadia. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Mishono mizuri mpendo wangu ipo hapa. Unaenda wapi pengine kama sio TZ Fashion? Kama hauja subscribe channel yetu, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele, then hautapitwa na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ya Kiafrika, ile mishono ambayo ina trend, mishono iko very hot, yote utaweza kujionea hapa. Aina zote za mishono ya kisasa, iwe mshono wa kitenge au mshono wa kitambaa, magauni mafupi, magauni marefu, vijora, aina zote za mishono, batiki zote utaweza kujionea katika chaneli yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design na design mishono ya aina mbalimbali, na hii channel ipo kwa ajili yenu nyie wapendwa wangu, ili kuweza kuonyesheni mishono hii mizuri ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Lakini pia mpendwa wangu usiache kucomment na kulike na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Mshono wote utakaokuwa umeupenda, tafadhali naomba weka kikopa kimoja, viwili, vitano, au unaweza kuweka vikopa kopa vingi sana kuashiria kwamba mishono niloiweka umeweza kuvutiwa nayo sana. Lakini pia tunapokea maoni na ushauri, chochote unachokitaka unaweza ukaweka comment yako hapo chini na sisi moja kwa moja tukafanyia kazi kile kitu ambacho unakitaka. Siku ya leo mpendwa wangu, kuna mambo mengi, kuna mambo hot humu ndani. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo. Unataka kuona vitenge dress wewe? Haya mpendwa wangu, karibu sana, tuanze kuangalia vitenge dress hizo nguo za vitenge zilivyokuwa zimeweza kunoga. Vile vile pia kuna mishono mingine ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, lakini siku ya leo tutabase sana na vitenge dress. Kwa hiyo tutaweza kujionea mishono aina mbalimbali. Usiondoke mpendwa wangu, baki hapo hapo, tuangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo, lakini hususan vitenge dress viko hapa mpendwa wangu. Natumaini kabisa kitenge ni asili ya Tanzania, vitenge ni asili ya Kiafrika, kwa hiyo hatuwezi kuiacha, hatuwezi kuipoteza. Tutakachokuwa tunakifanya, tunakuwa tunaweka mishono mbalimbali ya mishono mizuri lakini ya vitenge
Na aina mbalimbali ya vitenge vizuri au aina mbalimbali ya mishono mizuri. So mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, tukianzia na mshono wetu mzuri kabisa wa jinzi, ngazi yake moja umevuta marinda, muonekano wake ni mzuri wa kupendeza sana. Vazi la ofisini ndio hilo hapo tunaliona. Haya mpendo wangu, tuende moja kwa moja kwenye vitenge dress ambavyo zimeweza kuwekea siku ya leo. Tukianzia na kitenge cha kwanza ni hiko hapo, muonekano wake, angalia chini umeweza kudesigniwa kwa muonekano wa kipekee, na hizi zote ni short dress. Kuna hiyo hapo ambayo ni kitenge dress, lakini ni short dress moja nzuri sana, mifuko iko hapo mbele, muonekano wake ni mzuri kabisa. Tukiendea na mshono mwingine wa short dress ni huo hapo ambayo ni kitenge dress, angalia muonekano wake, kitenge kimeweza kutulia, gauni la mwamvuli zuri sana na muonekano mzuri sana. Kuna kingine hiyo hapo ni nzuri muonekano wake, angalia juu imeweza kuchanganywa na fabric nyingine na hiko kimeweza kuchanganywa na kitenge chingine, na muonekano mzuri sana. Kuna mishono mingine kama hiyo hapo ambayo ni mishono ya mwamvuli au ya solo, mizuri sana, muonekano wake pia ni mzuri wa kuvutia sana. Kuna mshono mwingine huo hapo tunauona ni mzuri na bado unaendelea kutawala. Bado tunaendelea katika kitenge dress kama hiyo hapo au bububu dress. Jamani, hizi zote ni bubu dress, ni nzuri, ni za kupendeza sana. Hiko ni kitenge dress nzuri cha kuvutia sana, kitenge chake kina maua mazuri, lakini pia muonekano wake umeweza kunogesha sana. Kuna hizo hapo. Kwa hiyo hizi zinakuwa zina rangi tofauti tofauti, lakini pia kuna muonekano huo hapo wa hiyo nguo hapo, tunaona kabisa fupi ndefu, imeweza kuwekewa na wavu kwa nyuma, muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Bado tunaendelea jamani na hizo nguo za vitenge, na nguo hizi mpendo wangu ni free size, mtu yote anaweza akavaa na akapendeza sana. Tukiendea katika vazi zima la wedding ni hiyo hapo, vazi hilo hapo la wedding, angalia material yake, angalia muonekano wa hayo maua ilivyoweza kupangiliwa hapo. Kuna ua moja zuri matata zuri sana limeweza kuvutia sana. Tukiendea katika mshono mwingine.
Wa wedding ni huo hapo tunauona jamani. Mshono huu ni very soft sana, ni mzuri, ni wa kuvutia, unaweza kuvaa katika wedding yoyote, mwaliko, umepata mwaliko, unaweza kuvaa aina hiyo ya nguo na ukawa na muonekano mzuri na kupendeza. Twende katika mishono mingine ambayo ni ya stara, ni hiyo hapo, vitambaa viko vizuri sana, maua yameweza kupangiliwa hapo, tukiangalia mishono yake ni mizuri. Hivi nimeweza kuweka rangi mbili, lakini zina rangi tofauti tofauti, ila mimi nimeweza kukuletea rangi mbili. Lakini pia kuna mishono ya wedding jamani, wedding mishono inatoka sana. Tukiangalia na vazi hili hapa mbele pamoja na nyuma ilivyoweza kukaa hapo, tunaona jamani, mbele pako hivyo na nyuma ameweza kuonekana kwa muonekano huo hapo. Tukiendea na vazi jingine hilo hapo, black imeweza kushamiri sana pamoja na gold kwa mbali kama hivyo tunavyoona hapo. Mshono wake ni mzuri sana, umeweza kupendeza, umeweza kuvutia. Mshono mwingine ni huo hapo. Ni mshono yote hii mishono ya wedding jamani, vipenzi vyangu. Kwa hiyo nakaribisha sana kuweka komenti zenu hapo chini kwa mshono wote utakaokuwa umeupenda. Tafadhali weka comment yako hapo chini, niambie mshono gani utakuwa umeupenda zaidi au mshono gani utakuwa umekuvutia zaidi, basi na sisi tutaweza kukuwekea mishono hiyo kwa wingi sana. Aidha au unaweza kuandika maoni na ushauri, unataka mishono ya aina gani, unataka kitu gani tuweke, basi na sisi moja kwa moja tutaweza kuweka mishono hiyo. Jamani, katika mishono ambayo nimeweza kuipenda, mshono huu nimeweza kuupenda sana, na hii ina rangi tofauti tofauti. Mimi nimependa rangi ya pinki ndio maana nimeileta hapa, lakini rangi zipo tofauti. Na pia kuna mishono ya watoto tunaweka hapa, mishono ya watoto, bila kusahau mishono mizuri kabisa ya kitenge ambacho kimeweza kuchanganyiwa na lesi. Jamani, nisha kuzungumza kuhusiana na lesi, kwa hiyo lesi bado zinaendelea kutawala. Na hiyo hapo ni short dress nzuri na kupendeza, mshono wake umekaa vizuri sana. Hizo zote ni short pants jamani, tunavyoziona short pants nzuri na za muonekano mzuri sana. Kuna nguo nyingine hizo hapo. Mishono yote jamani naweka hapa ni ya Kitanzania, mishono ambayo ni ya kitenge ambayo imeweza kuchanganywa na kitambaa pamoja na dress za kitenge, yani kitenge dress jamani, nimeweza kuweka hapa siku ya leo, na mishono yote ni mizuri. Mishono ya harusi nimeweza pia kuweka baadhi ya mishono ya harusi kama hiyo hapo tunaiona, lakini pia bado tunaendelea na vitambaa vyetu. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendo wangu, utakuwa haupitwi na kitu, lakini pia utapata nafasi ya kujifunza mishono ya aina mbalimbali, mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka, mishono ambayo inapendwa na wadada wengi, mishono ambayo ukiweza kuvaa unaweza kuvaa mtu yoyote na ukapendeza sana katika muonekano huo, iwe ni umealikwa, iwe umeenda kwenye harusi, birthday, wedding yoyote, mkutano, unataka kujua mkutano wako utaweza kuvaa nguo za aina gani, basi tafadhali fuatilia TZ Fashion, maana TZ Fashion sisi hatubanduki. Tunachokifanya ni kubandika bandua mishono mizuri tunakuwekeni hapa ili tu mpendo wetu uweze kufurahi, uweze kuenjoy katika mishono yetu ambayo tunaiweka. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambia nawapenda sana. Asanteni sana kwa support zenu. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion, mishono ipo mizuri. Kwa hiyo mpendo wangu, mimi sina la ziada. Tukutane wakati mwingine kwa mishono mingine zaidi. Kama hauja subscribe channel yetu, tafadhali naomba bonyeza maneno yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu. Lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki ili kuweza kupata update mpya na pia wengine waweze kujifunza katika channel yetu. Mimi sina la ziada. Bye bye, niwatakieni wakati mwema. Bye.